Sasa tukiangazia elimu ni kwamba waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema kuwa shule za kibinafsi hazitapata ufadhili wa fedha kutoka kwa serikali kwa ajili ya ujenzi wa madarasa zaidi ili kufanikisha utekelezaji wa mtaala mpya wa umilisi na utendaji maarufu kama CBC. Ruth Sarmwe ana maelezo zaidi.
Akizungumza katika ziara yake ya kukagua ujenzi wa madarasa ya Junior High katika shule za upili za Mang'u na Gatundu, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alitupilia mbali ombi la viongozi wa wamiliki wa shule za kibinafsi wakitaka wajumuishwe kwenye ufadhili wa ujenzi wa madarasa hayo kwenye shule za kibinafsi.
If a Kenyan chooses to take a child to a private school, with all humility, let that Kenyan pay for it. It's a matter of choice, isn't it? As far as the government is concerned, I'm a minister for both public and private, and I'm asking those private schools who feel they want to take part in this junior secondary, they can create standalone junior secondary schools in their primary schools, or they can also do exactly what we are doing in our secondary schools, but at their own cost.
Mwenyekiti wa wamiliki wa shule za kibinafsi Charles Ochome wiki iliyopita alieleza kuwa shule nyingi za kibinafsi zina wakati mgumu kustahimili mahitaji ya ujenzi wa madarasa mapya katika mtaala huu mpya. Huku akipigia debe shule za serikali, Magoha ametaka wazazi wenye wanafunzi kutoka shule za kibinafsi kuingia mifukoni ili kuchangia kwa ujenzi wa madarasa hayo.
So if you want free primary school, come to us, we have capacity and teachers. If you want day secondary school, which is also absolutely free, come to government, because government is paying everything. As far as boarding is concerned, government is still paying all the tuition money and what have you, except for the residence and the food.
Serikali ilitenga shilingi bilioni 8 kwa ujenzi wa zaidi ya madarasa 10,000 kusitiri wanafunzi wanaoingia gredi ya 7 mwaka ujao. Tayari shilingi bilioni 4 zimetolewa kwa ujenzi wa awamu ya kwanza inayotarajiwa kukamilika Aprili mwaka huu. Ruth Sarmwei, NTV.